Hata nilie kiasi gani haiwezi kutosha. Umenifanya sina thamani, kiukweli naogopa. Mimi nakupenda wewe, we unampenda yule, natamani uelewe, nisije nikafa bure. Ningekuwa na wewe, ningefurahi milele, nitalia milele kwa kukukosa wewe. Mchanganyo, haya siyo mapenzi bali mchanganyo.
Kulikuwa kuna haja gani ya kunileta eneo kama hili?
Mpenzi, kwanza mazingira kwanza kwangu mimi mazuri, na kukuleta hapa kwa maana pia ufurahi pia uwepo wangu mimi na wewe.
Ndio hilo tu.
Hujapapenda?
Sawa. Mimi nataka leo nikufundishe kitu. Sio kila mmoja kuombaye maji anataka kuyanywa. Mwingine tu anataka kuyanao, mwisho siku ya mwage. Je, vipi kitokea hivyo?
Basi upande wangu mimi nastaki jambo kwamba litoke upande wangu mimi na wewe.
Monica! Yule ni nani? Na akajuaje kama sisi tuko hapa? Au kuna kitu chochote umepanga ili nije ufanyie kitu kibaya?
Hapana.
Sikiliza nikwambie. Kama mipango yako ndio hiyo, hapa kwangu umeshindwa.
Kweli naogopa, mimi nakupenda wewe, we unampenda yule, natamani uelewe, nisije nikafa bure. Ningekuwa na wewe, ningefurahi milele, nitalia milele kwa kukukosa wewe. Mchanganyo, haya siyo mapenzi bali ni mchanganyo, kiukweli siyawezi mapenzi ya mchanganyo. Smoky yage naimba tena mapenzi, jamani mwambieni bila ya yeye siwezi.
Samahani.
Hivi wewe, hivi kwa nini unapenda kunifuatilia?
Haya siyo mapenzi bali
Monica, mimi nafanya hivyo kwa sababu nakupenda.
kiukweli siyawezi.
Laiti kama mimi ningekuwa sikupendi, nisingefanya hayo ambayo unayafanya. Monica, kwa nini hauoni thamani ya upendo wangu kwako? Monica, nini ambacho nikifanya ili ujue kama mimi nakupenda? Monica, kwa nini haujali kuhusu hisia zangu? Kwa nini huangalii mwanaume ambaye anakuhitaji na mwenye lengo kubwa na wewe? Kwa nini Monica unanichukulia hivyo? Nini ambacho mimi nakosea kwa? Sasa wewe kufuatilia, mimi nakupenda. Na ndio maana kila hatua yako moja mimi niko nyuma yako, kujua nini ambacho unakifanya na nini dhamira yako. Monica, wewe ni mwanamke ambaye umekaa hapa kwenye moyo wangu.
Yaani Amosi, umenivuruga.
Umenipoteza, yaani umenitoa katika mudi leo.
Inawezekana Monica hujajua undani wa wewe. Monica, pia inawezekana hujajua thamani yako. Monica, wewe ni VIP. Wewe thamani yako sio kukaa na vijana kwenye mazingira kama haya. Monica, wewe ni mwanamke ambaye unahitakiwa upate mwanaume bora kama mimi, ambaye atakayejua namna gani ya kuishi na wewe, namna gani anakuthamini. Monica, mimi nakufuatilia na nataka kuwa karibu na wewe, unanisema kwamba mimi nakosea, sio?
Hivi wewe? Wewe nani? Ha? Yaani katika maisha ya Monica kwamba wewe niwe na nani na siwe na nani? Ha? Wewe. Wewe mwanaume wewe.
Monica,
Hivi kwa nini unapenda kunifuatilia napoenda popote?
inawezekana umenielewa vibaya.
Ha? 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 Wewe babangu, mamangu wewe. Wewe. Koma kunifuatilia. Hilo jina la Monica kwenye mdomo wako pia lipo. Si umenielewa? Na sitaki pia unifuatilie katika maisha yangu.
Monica, unapomnyoshea mwanadamu mwenzio kidole kimoja mbele, vinne vinakuangalia wewe.
Haijalishi. Ila kaa mbali na maisha yangu.
Kistaarabu tuelewane. Monica!
Tena we koma. Tena kumi pia kunifuatilia.
Hata nilie kiasi gani haiwezi kutosha. Umenifanya sina thamani, kiukweli naogopa. Mimi nakupenda wewe, we unampenda yule, natamani uelewe, nisije nikafa bure. Ningekuwa na wewe ningefurahi milele. Hata nilie kiasi gani haiwezi kutosha. Umenifanya sina thamani, kiukweli naogopa. Mimi nakupenda wewe, we unampenda yule, natamani
Mambo sha. Unaelekea wapi sasa?
Kwani ulipotoka hujaniambia?
uelewe, nisije nikafa bure.
Ah, samahani lakini unajua siku nzima leo sijakuona. Yaani moyo wangu ulikuwa huna tala. Hapa unavyoniona nilikuwa nakuja kwenu. Sasa kama unaelekea hivi porini, tunaweza tukaenda wote nikakusaidia kukata kuni.
Ningelikuwa na shida kuongozana na wewe, ningekusubiria nyumbani ili tuongozane tukatafute pamoja. Mpaka nimefika hapa, ujue najimudu. Umenielewa? Sina shida msaada wako.
Ni mchanganyo, kiukweli siyawezi. Mapenzi ya mchanganyo, smoky yage, naimba tena mapenzi. Jamani mwambieni, bila ya yeye siwezi.
Mjomba! Njoo mjomba Fi. Fi!
Hata nilie kiasi gani haiwezi kutosha.
Njoo.
Umenifanya sina thamani, kiukweli naogopa.
Anko. Hivi ukinitazama eti mimi nina madhaifu gani? Anko, mara ya mwisho nakumbuka uliniambia kwamba unahitaji hapa nyumbani uwe na shangazi yako. Maana yake niwe na mke ambaye atakayetusaidia kwenye majukumu ya hapa nyumbani.
Nikuulize swali.
Uliza tu anko, na ndio maana nikaamua nikupe nafasi ya kwamba unishauri.
Hapo ulipo mfukoni una shilingi ngapi?
Pana buku hiyo na buku moja tu hapa.
Tatizo hilo. Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, wewe unapenda kulialia. Kaza mtoto wa kiume.
We. Mbona kama kaongea maneno ambayo yana uzito hivi yani? Cha kwanza na buku, cha pili mtoto wa kiume ni kazi. Kwa maana yake hapa yani sina mane kwa kulialia, au sio? Nitayafanyia kazi.
Ananipa raha ndani ya roho. Ah, Monica wewe mtoto nakupenda wewe yani. Yaani Monica, mwenzako nikwambie ukweli mama, umenikaa hapa. Yaani nakupenda hadi nikikuona najisikia kichefuchefu. Kama juzi kule nimepita kuna mdada ananiambia sijui Muki, sijui nini, mimi nakupenda. Nikamwambia we, hapa sitaki mambo ya kupendana. Nina bebi langu ukiliangalia toto toto. Monica nakupenda. Haki ya Mungu nakupenda. Sijui unanielewa. Na ninavyokuangalia ndio inanifanya nizidishe hamu ya ndoa. Ndo hichi kikubwa kilichonifanya nikuite hapa Moni mama. Na kuonea huruma, mara umeenda kwa mama, mara huko kakutuma kuni, mara kule magimbi, mara umeenda huko umefuata mabibo, mara umefuata. Roho inaniuma, natamani ukae karibu na mimi. Ukae karibu na mimi, mimi mule ndani panya tu ndo ananisaidia kula kula mahindi yale, si unajua? Natamani uje tule pamoja baby, nitambe na pendo mie. Ah, we mama, vipi kuhusu ndoa? Tunafanyaje mpenzi eh?
Mai, jamani. Ndio usijali, sisi tutaoana.
Tutaoana na hilo sina shaka nayo, ila natamani nijue lini eh? Mimi nawe tunaoana lini? Lini niandike barua? Alafu sasa shida mama kusoma sijui. Kwa hiyo nimfuate hapa, nafikiria kumfuata nani? Hapa nimfuate yeye. Kama sio Katete, Katete yule anaonekana kasoma. Nimwambie tuandike barua, si ushanipata? Tuandike barua tulete. Tukuoe. Unasemaje mama?
Hamna shida mama. Yaani mimi kwa swala ndoa hapo limeshaisha. Yaani swala ndoa mimi unanioa, mimi wako. Ila tu Mai. Si unajua kuna ile pesa niliomba kwako?
Kuhusu swala la pesa mama, mimi kwa wewe unataka pesa, achana na pesa. Sasa hivi inabidi sasa uje kitaalamu mama. Wewe ushaniweza, achana na mambo ya pesa. Njoo niambie mama, sikia. Kwa sababu hizo pesa unazoniomba ndogo ndogo 10,000, 20,000, 20,000, naona hazikusaidii. Njoo niambie baby, tutoe figo lako tukauze. Mimi nipo tayari. Sijui unanielewa?
Mimi shida yaani Mai, nini? Na shida na ile pesa nilokuomba. Na shida nayo.
Ah, baby nitakupa. Ulisema 20,000?
Mai, umesahau 50,000.
50,000. Usijali mama, mimi nakuongezea hizo mbili inakuwa 70,000. Mimi na wewe tena.
Kweli? Ah, ndio maana nakupenda.
Ah.
Mimi lazima unioe.
Vipi mama, mbona
Hamna mafua Mai.
mafua? Ah, basi kama una mafua nilisema 70,000 na kuongezea 10,000. Ushanipata? 10,000 ya mafua inakuwa 80,000. Unasemaje baby?
Hamna shida, ndio maana nashukuru.
Ah, mama we, naomba basi uoane mwenzako namalizika.
Taoana Mai kwanza, yaani ile pesa kwanza nitakiwa nifanyie haraka haraka. Sababu nina shida nayo kishenzi.
Swala la pesa usijali mama, hiyo nakwambia. Yaani sasa hivi nikienda kule nachukua mahindi yale ndani, nachukua madebe yangu sita naenda nauza, imeisha.
Aya Mai.
Nakupenda sana Moni.
Tuanze, isha isha hiyo.
Ah, tufanye haraka sana mtoto eh.
Ndio isha isha hiyo.
Najua nakupenda sana, lakini pia najua yule sio mwanamke wa ndoto yako. Kwa nini usiachane naye tu?
Na mimi najua nakupenda sana, ila yule sio mwanamke wa ndoto yako. Na mimi sana nyinyi msingeachana.
Hivi unajisikiaje mwanaume mwenzako akibubujuka na machozi kwa ajili ya mwanamke, lakini pia wakati huo unaweza kusababisha yeye kupata furaha?
Oh, Shani ni mwanamke ambaye huteka sana moyo wangu. Hebu fanya vyovyote ili uwe na Shani mwachane, na ukifanya hivyo nitakuona kama nabii aliyekuja wakati wa Pasaka.
Shani sio mwanamke wa ndoto yangu, lakini pia Shani ni mwanamke ambaye anatumia nguvu kubwa mno kuonesha ananihitaji, lakini mimi hana nafasi kwenye moyo wangu. Sasa kwa kuwa wewe Monica anakupenda, lakini pia na mimi Shani ananipenda, naamini tunao uwezo wa kufanya mabadilishano. Nikakupa Shani ukanipa Monica. Mimi naamini wewe ni mtu ambaye una uwezo mkubwa mno wa kutumia akili yako vizuri. Tutengeneze mazingira kati ya mimi na wewe ili Monica anipende, Shani akupende. Tugawane hawa watu, kila mmoja aende ambapo moyo wake unataka.
Mazingira hayo ni yafanyike vipi?
Sawa, hilo ndio jibu lake.
Hata nilie kiasi gani haiwezi kutosha, umenifanya sina thamani, kiukweli naogopa. Mimi nakupenda wewe, we unampenda yule, natamani uelewe, nisije nikafa bure.